Baada ya ukimya wa muda kidogo kwenye upande wa muziki na kuendelea kula bata katika viwanja tofauti tofauti, kwa maana ya mbuga za wanyama, ndiko ambako amekuwa akitembelea sana. Dogo Janja Janjaro ameibuka na kuachana baadhi ya mastaa wakubwa kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine wako bize na grill kwa sasa, zile meno ya kuweka meno ya dhahabu, almasi na ishu kama hizo. Yeye ameandika ujumbe kupitia Insta story kwamba 2015 tulimalizana na hii utoto, tukaacha vijana waendelee nayo. Yakimaanisha akaweka alama, I mean, akafunua midomo kuonyesha meno ambayo alikuwa ameyapachika. Na ukiangalia watu ambao wanahusishwa na issue hiyo ni Zuchu, ni Diamond Platnumz na Marioo kwa sasa, maana ndio ambao bado wanaendelea kuweka hayo meno. Kwa mfano Diamond anaweka almas, Marioo ameweka gold, pamoja na Zuchu ye mwenyewe ametia gold. Kuna comments tofauti tofauti na maoni mbalimbali ya baadhi ya watu. Wengine akasema hiyo yake Kariakoo inauzwa 3,500, akimaanisha wengine wanamwambia kwamba hatakiwi kutamba na kuwaona wengine ni utoto kufanya hivyo, wakati ye mwenyewe anavaa vya bei rahisi kabisa. Na kitu kingine wakasema Dogo Janja wewe tushafahamu umeshakuwa mjanja tangu kitambo, acha wengine waendelee kujiona ndo ujanja kwa sasa kuonyesha vimeno na stuff kama hizo. Huyu mwingine akasema of course Dogo Janja alishafanya hivi kitambo na ni moja kati ya wadogo ambao kiuhalisia tukubali tukatae anaendelea kuiwakilisha vyema Arachuga pamoja na Tanzania. Wewe nini maoni yako? Je, unaamini katika kile anachokisema? Je, huu ni utoto kuweka meno ya dhahabu ama kuweka meno ya almas, kuweka madini kwenye meno? Hayo meno je, ni utoto kama alivyosema bwana Dogo Janja? Acha comment yako, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV.